Naitwa Esther John Elias, ambao unaotamani kuwaona, asikose baba yangu Shomari Salum Kapombe, asikose na Peter Banda, Kibu Dennis, bila kumsahau Jenerali Moses Phiri.
Ndio. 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 Ndio.
Na
Jamani, leo tuko na Esther. Tuko na Esther na amesema kwamba katika wachezaji ambao hatazamii kuwakosa basi ni baba yake Shomari Kapombe. Baba Esther leo ndani ya dakika 90 anaenda kumshuhudia dhidi ya Namungo. Alikuwa kwenye majeruhi hapo. Ulikuwa unammiss kwa kiasi gani?
nilikuwa na misi kwa kiasi kikubwa kwa sababu kuwepo ambapo ya hayupo nilikuwa na misi sana. Kwa hiyo tulijitahidi kumuombea, Mungu amemsaidia, ameweza kupona na ameweza kurejea kikosini. Kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka kwake na tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Yes. Yes, na leo hii una uhakika anaweza kaenda kutupia miasisti yake ile?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana.
Ikikubidi kutoa neno kwenda kwake unaweza ukamueleza nini?
Kila anapofanya, labda anapokuwa mazoezini, anapoingia uwanjani, ina maana kila wakati amtangulize Mwenyezi Mungu, hakuna kinachoshindikana.
Ndio. Yes.
Namuombea na nampenda sana.
Jamani, benchi la ufundi limekaliwa uzuri kabisa na Juma Mgunda.
Yeah.
Juma Mgunda kwa anachokifanya hivi sasa ndani ya Simba amewafanyia makubwa tayari. Lipi ambalo unaweza ukamueleza Juma Mgunda kama shukrani kwa pale ambapo amewafikisha mpaka hivi sasa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kocha mzawa hapa.
Ndio.
Naamini hakuna kitakachoharibika, kitakwenda kuwa sawa. Tunamuombea kwa hapa alipotufikisha na tunaomba tuendelee kuwa naye. Ingawa hakuna mtu ambaye hana mapungufu, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa sisi tutaendelea kumuombea tubaki kuwa na yeye.
Yes, lakini kwa upeo wako wa namna unavyolifahamu soka, kwa namna unavyoifahamu timu unayoishabikia Simba Sports Club, unaiona ikiwa na tofauti baina ya Simba hii na Simba ya nyuma?
Ya, kuna utofauti mkubwa ambao ila lakini hakuna kinachoshindikana, lakini tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu wao kuja uwanjani kuwatia moyo na sisi kuhamasisha pia.
Ndio.
Na maana si kwamba nakata tamaa, hapana, sisi bado tuko pamoja na sisi ni wana Simba. Kwa hiyo tuendelea kuwa pamoja nao.
Ndio. Yes, ukiangalia Simba hii unadhani nini ambacho kinakosekana pale kwenye kikosi?
Kinachokosekana ni labda yani kuna mitafaruku tafaruku kidogo ambayo inatokea, lakini kila kitu kitakuwa sawa na itarudi Simba ile ambayo tulikuwa tunajua sisi, ambayo mtoto kaanza form 1 mpaka akafika form 4, jirani alikuwa anatusindikiza kwenda kuoa.
Jamani, jirani alikuwa anawasindikiza kwenda kuoa.
Ndio.
Leo hii mzee amerudi anaenda kutupia miasisti. Goli ngapi unaziona upande wa Simba leo?
Amerudi baba yangu, naamini kila kitu kitakwenda kuwa sawa. So magoli matatu uhakika kwa siku ya leo na pointi 3 tunazozihitaji kwenda kuongoza.
Matatu. Jamani, na nani ungependa umuone kambani leo akiingia kambani anaenda kuweka goli pale? Nani haswa ambaye anakukosha kweli kweli?
Moses Phiri.
Jamani, Phiri anakutazama hivi sasa, naomba umpe ile saluti kama heshima ambayo anastahili mara zote.
Ndio.
Namna hiyo wana Simba wakiwa wanajitokeza kwa wingi, na hivi ndivyo ambavyo wametaradadi kweli kweli, wamenoga na uzi wao wa rangi nyekundu. Unazo jezi ngapi za msimu huu za Simba?
Ninazo mbili.
Mbili.
Na hii na ile nyeupe.
Na nyeupe.
Ndio.
Jamani, kwa hiyo ukiwa mechi za nyumbani unavaa kama kawaida nyekundu, na ugenini
Ndio. Navaa nyekundu. Wao wakivaa nyeupe mimi navaa nyekundu, lakini nyekundu sana napenda kuvaa. Ndio.
Mwana Simba hapa anakuambia yeye anapenda sana nyekundu kuliko rangi nyingine yoyote. Siri iliyojificha nyuma ya rangi nyekundu tunafahamu ni rangi ya wapendanao, lakini kingine ni kipi hasa?
Ndio. Kingine sikifahamu.
Mwana Simba anakwambia kingine akifahamu kilichojificha nyuma ya rangi nyekundu, na ikiwa ndio jezi ambayo anaipendelea zaidi miongoni mwa zile jezi mbili alizonazo kwa timu yake ya Wekundu wa Msimbazi, kwa maana timu ya Simba Sports Club. Super Diego, hii ni Benjamin Mkapa, dimba pekee ambayo unaenda kushuhudia burudani kemkem ya soka. Na leo hii Namungo, kazi mnayo wana Simba.
Tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, hakuna kinachoshindikana.
Mnatoka lakini kabisa alama tatu.
Tunatoka uhakika kabisa. Matatu tunapata na alama zetu tatu tunataka kuondoka nazo hapa nyumbani kwa Mkapa. Kama unavyojua akija mtu achomoki. Ndio.
Shukrani sana.